Sisi tuko hapa pamoja na SUZA. Madhumuni yetu hasa ni kuwasaidia vijana wa SUZA ambao wanasoma bado hasa katika ICT, kuwajengea uwezo katika soft skills. Na hapa ndio DI inaingia, Destination Imagination ndio inaingia, kwamba kijana wa SUZA akitoka SUZA awe amejengeka, awe anaweza kujiajiri mwenyewe ama awe anaweza kuajiriwa na kampuni. Sasa kampuni nyingi zinalalamika kwamba wale vijana ambao wana graduate wanakuwa ni substandards, hawafikia sasa vile vigezo na viwango ambavyo vinavyotakiwa. Sasa Destination Imagination Project ni moja katika project ambayo inawajengea uwezo katika life skills, katika soft skills, ikiwemo ile how to solve a problem. Na ndio maana katika ile DI wanakuwa exposed kwa kupewa challenge, wanapewa tatizo, changamoto, instantly unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kusolve ile tatizo haraka haraka with few resources, kwa mali asili kidogo kabisa. Na pia lakini wanapewa na skills nyingine ambazo ni project management, ambayo namna gani umepewa ile project, sasa we unatafuta ile solution yake, vipi utaweza kui break down, utaweza kuendea ile project. Una time limitation, una pesa kidogo na unahitaji kuifanya kwa wakati unaotakiwa, ni vipi utaweza ku manage ile project mpaka kufikia mwisho wake. Kwa hiyo skills hizi ni muhimu, ni muhimu kwa sababu zinajenga katika innovations, masuala ya ubunifu, masuala ya creativity, ambayo hayo ni masuala ambayo yanazungumzwa dunia nzima kwamba wale waajiri na vijana wanao graduate kutoka universities bado katika soft skills. Upande huu mwingine unawezekana ukawa vizuri, lakini katika kujielezea, katika communications skills, kwamba wewe una challenge yako, lakini sasa narrate sasa your challenge kwamba ni muhimu na unaweza kucompete na wenzako, hapo ni shida. Katika kufanya kazi kama ni team, nayo ni pia nayo shida. Vijana wengi wakimaliza wanaenda maofisini wanafanya kazi wao kama wao. Sasa haiko hivyo katika ofisi, wewe uko na team, you need to expose yourself to other people ili muweze kufanya kazi mkiwa na resources ndogo, lakini mkiwa mnaweza kushare ideas kwa pamoja, kucommunicate, kuwasiliana kwa pamoja ili muweze kusolve challenge, na wala sio issue kubwa kwamba kuwa na vitu vingi, mali nyingi au pesa nyingi ndio muweze kusolve, lakini namna gani unaweza mkajiorganize na kujipanga na kutumia zile resources na time ambayo ipo ndio issue kubwa, na kuwasiliana hasa. Hasa hizo soft skills ndio hasa ndio kitu kikubwa. Lakini pia tumejaribu kuchangia pesa kwa kiasi fulani katika tournament hii ili kwamba iweze kufanyika vizuri. Na sisi Milele pia tumejipanga kufanya tena kazi na SUZA kuhakikisha kwamba vijana wale ambao wamepata training hizi na wengineo pia tunawachukua about 100 kama 100 hivi, kuhakikisha kwamba ile DI ama zile nurturing of soft skills, ile upatikanaji wa zile wanaita ujuzi laini kwa Kiswahili cha haraka haraka, unaendelea. Na pia lakini tutatoa na training nyingine kwa walimu wetu na pia na staff ili kwamba kuhakikisha wao wanapa support wale wanafunzi ambao wako pale namna gani ya kuendelea, kwa sababu sisi Milele pengine inawezekana baada ya muda tukasema okay, nyinyi SUZA mmepata utaalamu wa kutosha. Tunachopendelea sisi kama Milele tunataka hii package ya DI, Destination Imagination Project, ingie katika mitaala kwa kweli, kwa sababu bila kutoingia katika mitaala mwanafunzi atakuwa na guess tu kuhusiana na hizi soft skills, namna gani ya kusolve problems, namna gani ya kucommunicate na wenzako, na vitu vingine vya msingi, namna gani ya kuwa na teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Sasa haya si masuala ya kuguess, ni masuala ya kufundishwa hasa, ili wale vijana wanapo graduate waweze kucompete na wenzao wa Kenya na Uganda na other East African countries. Bila hivyo tutakuwa na vijana wengi ambao wana graduate na itakuwa tatizo mtaani. Maanake tuna wale vijana ambao wamegraduate form 2 hawana ujuzi kabisa. Lakini sasa wewe uko na ujuzi na bado huwezi kuanzisha kampuni yako, wala pia huna uwezo pia wa kuajirika. Sasa hiyo ni chaos katika jamii ambayo naamini sio nia ya serikali wala sio nia ya mashirika mengine kama Milele. Tunataka vijana wetu wapate ajira ama wajijengee ajira.
SUNET TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. SUNET TV, tupo kiganjani kwako.